Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 20 ya mwezi wa 9 mwaka 2023, siku nzuri kabisa kwa moyo mkunjufu kabisa. Nikukaribisha kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kishindo uchumi wa buluu. Samia aweka jiwe la msingi bandari ya kwanza ya uvuvi ya bilioni 266 itaimarisha biashara ya mazao ya uvuvi, ataka BBT ya ufugaji samaki. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia ataja fursa za utajiri Lindi, asema haoni sababu vijana kukosa ajira, ataka waache uvivu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Biteko ataka REA waende vijijini kusimamia miradi. Habari katika ukurasa wa 4. Tanzania yapanua wigo wa kodi uchumi kupaa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Wapinzani wa msifu Samia kukemea viongozi watawala. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Sakata la mwanafunzi kuolewa la chukua sura mpya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti hili limeandika Mtanzania mwenye digrii 9 afariki dunia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Mbarali wapiga kura watoa vipaumbele kwa mbunge. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo Jumatano ya leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mchungaji akomba mamilioni ya waumini akidai fungu la 10. Mahakama Kuu ya amuru arejeshe fedha hizo ikisema hazikutolewa kwa ajili ya fungu la 10 kama alivyojitetea, bali ni mkopo uliostahili kurejeshwa. Pia yamtaka alipe gharama za kesi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Utekelezaji wa mageuzi sekta ya uvuvi, fursa nje nje kwa wavuvi. Rais Samia agawa boti 160 kwa wavuvi, azindua ujenzi wa bandari ya uvuvi yenye uwezo wa kupokea meli 10 kwa pamoja. Ulega atangaza ajira mpya 30,000, awaita wawekezaji, akinadi fursa za bahari maziwa. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. World Bank yamulika sera ya kodi uchumi wa nchi ukipaa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Dudula tishio kwa wageni Afrika Kusini. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Alama za vidole kudhibiti wimbi la watumiaji ARV. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika mbuyu umeanguka, maradhi ya figo yalivyokatisha uhai wa Profesa Mwafwenga. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ubinafsishaji bandari Zanzibar, wasafirishaji wa mizigo waanza kuonja joto. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatano ya leo. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni World Bank yakoshwa kasi ya ukuaji wa uchumi, yasema ni matokeo ya sera nzuri za fedha, yaridhishwa na mageuzi yanayofanyika nchini, mfumuko wa bei kushuka kuliko nchi jirani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Naibu Waziri Mkuu atoa maelekezo REA. Habari katika ukurasa wa 4. Mbivu mbichi Mbarali leo. Habari katika ukurasa wa 4. Samia aweka jiwe la msingi ujenzi wa bandari ya uvuvi. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Majira ni Waziri Mhagama aiagiza TANESCO kufikisha umeme Ngahokora Songea. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Jela miaka 30 kwa ubakaji. Habari katika ukurasa wa 3. Mapigano yaripotiwa kwa mara ya kwanza mjini Port Sudan. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika ziara ya Rais Dr. Samia Kusini ilivyopeleka neema kwa wananchi. Habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Rais ang'aka kuletwa madai yenye miaka 20, ahoji waliko viongozi, mbunge kulinyamazia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dr. Anna Henga, hiki kinanifurahisha kwa Rais Samia. Habari katika ukurasa wa 4. Umeme kwa ratiba waanza rasmi. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Muhimbili mara ya kwanza yafanya upasuaji wa kifua kwa tundu dogo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3.
Lakini pia gazeti hili yaliyomo limeandika raia wa Marekani kortini kujipatia kitambulisho cha NIDA, habari katika ukurasa wa 5. Mtaalamu aonya watoto kufungiwa nyumbani, habari katika ukurasa wa 8. Ukurasa wa 14 umeandika Salim Ahmed Salim alitikisa ushindani, katibu mkuu UN alianza ubalozi na miaka 22. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele limeandika Yanga yarejea kwenye show zake za 5G, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Jicho letu sasa ni katika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wanawake walemavu waliliwa na wadau, habari katika ukurasa wa 3. Uamuzi mgumu, bunge kupokea miswada mitatu ya mageuzi ya kisiasa nchini itaamua hatma ya uchaguzi mitaa mwakani na mkuu 2025. Baadhi ya wabunge CCM wakiri kukabiliwa na mtihani mzito, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Bwana jela ya mkuta avuliwa cheo kwa kushambulia askari, ahamishwa mkoa, apelekwa utawala, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Kigogo Zanzibar ashtukia kuhongwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. AICC yalia na taasisi zenye madeni, habari katika ukurasa wa 5. Makala tumseme Rais Samia lakini kwa staha, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, Jumatano leo. Jicho letu sasa ni katika gazeti Uhuru ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni historia yaandikwa kusini. Rais Dr. Samia amwaga shilingi bilioni 266 za ujenzi wa bandari ya uvuvi na kuweka jiwe la msingi hospitali ya rufaa ya mkoa wa Lindi. Awapiga jeki kina mama boti za kisasa za uvuvi 160 na kutoa onyo hataki ugomvi miongoni mwa vikundi hivyo vya ujasiriamali. Habari katika ukurasa wa pili. Aliyehukumiwa jela miaka 30 sasa fungwa maisha gerezani. Habari katika ukurasa wa 19. Dr. Biteko, raia nendeni vijijini msikae mijini. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Chatanda akoshwa usimamizi miradi wilaya ya Itilima. Habari katika ukurasa wa 5. Waziri Jenista ashusha maagizo kwa TANESCO. Habari katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika kila shule Zanzibar kumwagiwa vifaa. Habari katika ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru Jumatano leo. Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia, viongozi Kilwa mjitazame, asema mtiririko wa fedha mkubwa, maendeleo haba, awagomea wananchi, mbunge eneo la mwekezaji. Habari katika ukurasa wa 4. Ziara ya Rais Samia kufungua fursa Lindi. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika ubalozi Indonesia waanza maandalizi kuhamia Dodoma. Habari katika ukurasa wa 10. Mgombea CCM aongoza uchaguzi mdogo Mbarali. Habari katika ukurasa wa 2. Polisi kumtia nguvuni aliyemsulubisha mtoto. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika mpango wa shiriki ufunguzi wa mkutano. Habari katika ukurasa wa 3. Michezo, Simba yaipania Coastal. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Samia awapatia neema wavuvi Kilwa, agawa boti aweka jiwe la msingi ujenzi wa bandari ya uvuvi. Habari katika ukurasa wa 2. Othman aishukuru Marekani kuiunga mkono Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 2. Ada Tadea yasifia ukuaji utawala bora. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Tutafanyia kazi mapendekezo ya wajumbe baraza la wawakilishi tabia. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele, nendeni vijijini, Dr. Biteko awataka REA kuongeza nguvu vijijini, kuwapa umeme zaidi wa Tanzania. Habari katika ukurasa wa 4. Uvuvi ni ajira, Dr. Samia. Rais Samia ausifia mradi wa ujenzi wa bandari ya uvuvi, asema utachochea mapinduzi ya sekta ya uvuvi, utachangia takriban 10% katika pato la taifa ifikapo mwaka 2036 na kukuza sekta ya ajira. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bilioni 400 kukarabati barabara Mtwara Mingoyo Masasi. Habari katika ukurasa wa 4.
Mchengerwa anusa ubadhirifu Lindi, atoa maagizo, habari katika ukurasa wa 6. Video ya mateso dhidi ya mtoto ya waibua polisi, habari katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika DC na Itapwaki apokea mwenge wa uhuru Nzega, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako upate undani wa taarifa hizi zilizopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ndiyo tumerudi site. Gamondi ashtuka pangua kikosi kazi afunguka, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Robertinho awavaa star Simba, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. TPL ni Simba versus Coastal Union Septemba 21. Singida yafunguka ishu Bruno Future hawajatibuana. Habari hii ikipambwa na picha ya kocha wa Manchester United na Bruno. Lakini pia gazeti hili limeandika na wao na Yanga wakileta kombe la kafu, habari katika ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili limeandika UEFA leo Bayern versus Manchester United, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Championi lenye habari iliyopewa kipaumbele, Gamondi awaingiza chaka wa Arabu Bongo, Max Pacome wajazwa upepo wa kuimaliza Namungo. Lakini pia gazeti hili limeandika kimenuka Brazil awaweka mtukati wawili Simba, atoa maagizo mazito mastaa kazi wanayo. Makundi UEFA, Thomas Tuchel kuwakosa Man United leo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion Jumatano leo. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga kuendeleza 5G leo, gwiji Bollywood kutangaza utalii Tanzania, Twiga waipigia hesabu Ivory Coast AFCON, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Basata yaonya wasanii video chafu, habari katika ukurasa wa 21. Ulaya ni Arsenal na PSV United na Bayern, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili ni Yanga yarejea kwenye show zake za 5G ligi kuu bara, Gamondi apagawa na utayari wa uchezaji, Namungo nao wasema wapo, habari katika ukurasa wa 23. Robertinho bado yupo sana Simba, anika mikakati, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Majanga juu ya majanga Manchester United, habari katika ukurasa wa 22. Pata nakala yako some kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani limeandika Yanga Namungo mechi ya kibabe leo Chamazi, Gamondi kupangua kikosi kazi hana pressure, Simba yapanga mikakati mizito kuiua Dynamo. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti Raia Mwema lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili, habari za michezo ni nini? Mlete Mgunda tena, habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika gazeti hili. Simba Yanga wanatia aibu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 19. Pata nakala yako ya gazeti Raia Mwema Jumatano leo upate undani wa taarifa hizi. Gazeti Tanzania Leo, Sport Tanzania Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni subirini muone Simba yaipania Coastal, Yanga mtegoni ikivaa Namungo, ndani Sanjay Dutt atua nchini kufanya Royal Tour, Singida yafafanua sakata la Middendorp, Man United ni majanga tu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, pata nakala yako ya gazeti Tanzania Leo usome kwa undani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari Sport limeandika wachezaji Simba wawekwa kitimoto, Jose Mourinho apotezea bao la Romelu Lukaku, ufalme wa Manula kurejea Msimbazi, Rayvanny ndio mfalme wa ubunifu jukwaani, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Jamvi la Habari, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo ninakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.